Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Karibu tena mwanamichezo mwenzetu, tujuzane taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani, lakini nikujuze taarifa nzuri wakati huu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati Tanzania nzima. E bwana, wana mabati ya aina zote, mgongo mpana, mgongo mwembamba, lakini pia mfano wa kigae kuanzia geji 28 na geji 30 yanapatikana. Lakini taarifa bora pia zaidi kwa wewe ambaye utanunua mabati kupitia Mabati Bora TZ, utapata ofa ya misumari bure, lakini pia ofa ya usafiri bure mpaka nyumbani kwako, iwe ndani na nje ya Dar es Salaam, popote pale unaletewa mabati yako. Lakini taarifa njema kwa wateja ambao wataagiza mabati zaidi ya 80, yani kuanzia mabati 80 na kuendelea, utapata pia zawadi ya simu ya kiganjani kwako. Jifikirie kwamba unakwenda kununua mabati, lakini pia unapata zawadi ya simu, usafiri bure, lakini pia unapata misumari bure mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza pia kununua bati Dar es Salaam ukaipeleka Mbeya, Shinyanga, Morogoro na kwingineko kwa ajili ya ujenzi. Hii ofa si ya kitoto kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana ni walanti miaka 10. Walanti ya miaka 10 ni hatari kweli kweli. Ukiona kampuni yoyote bidhaa yake inakwambia bwana walanti yake ni miaka 10, basi jua hawa watanii bidhaa yao ni bora kweli kweli, ndio maana ameipa muda mrefu na hakuna longo longo, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bwana Ramadhani Mbwaduke, mambo vipi?
Yes. Mimi niko vizuri, namshukuru Muumba.
Ndio bana, tupo hapa.
Yes, niko salama kabisa. Yeah. Ndio.
Nilikuwa najaribu kuzungumza na watu kuhusiana na Mabati Bora TZ.
Yeah, kwa sababu nimesikia taarifa za hawa mabwana Mabati Bora.
Ndio.
Sifa nilizozisikia, piga ua, itabidi tu nikuone uniunganishie nikapate mzigo stahili.
Ndio.
Ni siku za karibuni tu hapa nitakwambia. Lakini nimesikia kwa sababu kwanza ubora wa bati zao unahusisha pia kuna kitu inaitwa durability, kudumu zaidi, kwa maana kwamba ikiwa na rangi fulani basi hiyo rangi sio siku mbili mara imepauka eleweke eleweke.
Yes. Ndio.
Na mambo mengine mengi, hasa kusikia kwamba pia nikinunua nitapata simu nyingine tena, maana ninazo simu.
Ndio.
Sasa nikipata hiyo nyingine itakuwa kitu kizuri vile vile. Lakini masuala ya usafiri kwa Dar es Salaam, watakuwa wamerahisisha mambo mazuri sana. Nisijimalize sana, tusubiri tu hiyo siku nitakustua.
Sawa bana, tunatazama sasa habari za michezo zaidi, na wakati huu tunakwenda katika klabu ya Young Africans.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulizungumza hapa kama tetesi zimetimia rasmi, Maxi Mpia Nzengeli amejiunga na klabu ya Young Africans.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo kwa Maxi, watu wanataka wamfahamu kwa kifupi zaidi, Maxi ni nani hasa kwenye mpira wa miguu?
Yeah. Kwa kifupi sana kama ulivyotoka kusema, tulishazungumza mara kadhaa, lakini si vibaya kukumbushia.
Ndio. Ndio.
Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa mawinga wenye kiwango bora sana katika ligi kuu ya Kongo ambao mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara wamemnyakua na kumleta katika ligi kuu bora miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia ligi kuu bora, ligi kuu ya Tanzania bara. Yeye Max Mpia Nzengeli ni kijana kabisa mwenye miaka 23, lakini urefu wake ni futi 5 inchi 8, lakini miongoni mwa sifa zake ni kasi, ana kasi sana, anajua mahala pa kusimama, good positioning, anaiweza hiyo kitu pa kusimama ili aweze kuwaletea madhara wapinzani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia accuracy, kuna kitu kinaitwa accuracy, umakini na uhakika wa mpira anakopeleka. Lakini kubwa zaidi ni juu ya kutokuwa selfish, kutokuwa mchoyo kupitiliza, anachezesha wenzake.
Mchoyo, mbinafsi. Yes.
Sasa hivyo ni miongoni mwa vitu vinamfanya siku zote kule Kongo, katika ligi kuu ya Kongo, yeye alikuwa akitajwa kama miongoni mwa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu waliopo katika ligi kuu ya Kongo. Bahati mbaya kwa Wakongo, bahati njema kwa Watanzania, mchezaji huyu hatimaye rasmi ametambulishwa kwa wananchi Yanga, kama ambavyo ilikuwa ikizungumzwa zungumzwa na tetesi ambazo hapa pia tulijaribu kuzigusia na kumdadavua.
Wananchi, ndio. Ndio.
Lakini akiwapo uwanjani huwa winga wa kulia, kwa sababu mguu wake wenye nguvu wa kulia, kama orthodox akitoka upande ambao mguu wake ndipo wenye nguvu ulipo, lakini anaweza pia kucheza kama inverted winger, yani upande wa kushoto ambako mguu wake wenye nguvu sio huko, kwa maana kwamba awe anaingia ndani na kupiga mashuti au kutoa pasi mshazari kwa wenzake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia anaweza kucheza kama second striker, mshambuliaji wa pili kutoka mshambuliaji kinara. Huyu ndio Max Mpia Nzengeli. Naweza kumueleza kwa kifupi namna hiyo, kana kwamba ni mchezaji mwenye kipaji sana.
Yes.
Mawinga wako wengi nje na ndani ya Tanzania, lakini pia Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika. Mawinga wako wengi sana, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kwa nini Young Africans unadhani wamevutiwa sana na Maxi na mwisho wa siku kumsajili? Kwa nini asajiliwe Yanga yeye na si mawinga wengine?
Yeah, bahati mbaya sana baadhi ya sababu za kwa nini nimezitaja hizi sifa zake nilizokutajia, na watazamaji wako bila shaka wamezisikia.
Ndio.
Kasi. Unajua unapozungumzia winga, kasi ni miongoni mwa mtaji ya msingi kwa winga yeyote, kwa sababu ukienda kwenye mifumo ya makocha kama Gamondi, Miguel Gamondi, hapa nitakuwa naenda moja kwa moja na jibu la swali lako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye anapenda mpira kumiliki zaidi, lakini yeye anapenda kucheza mpira wa moja kwa moja, direct football, na pia anapenda timu yake ikifika mita 25 kufikia lango la upinzani, kasi iongezeke sana.
Okay. Yes, sir. Ndio.
Sasa huyu Maxi Mpia Nzengeli umri wake unamruhusu na kipaji chake cha namna ya kucheza na kuchezea mpira pindi anapokuwa nao mguuni vinafanya fit kabisa kwenye haya mahitajio ya kocha Gamondi, kwa sababu ana kasi, lakini pia ana uwezo wa mpira unaita mali, akiwa nao mguuni kuupata ni shida, kwa sababu kwenye kudribble, kukokota yuko vizuri sana, chenga yuko vizuri, lakini ana jicho la kuona wenzake awapasie.
Ndio.
Sasa hilo ndo limemfanya hata msimu wa mfano wa 2020-21 yeye ndo alikuwa MVP, ndo mchezaji bora katika ligi kuu ya Kongo. Tena fainali, yani katika top 3 wale finalist wa kuwania hiyo tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo alikuwa na miamba.
Ndio. Okay.
Mmojawapo alikuwa ni Mesha Ngimbi Vumbi yule wa tpmazembe, lakini alikuwa na mwamba Makabi Lilepo.
Okay. Ndio.
Najua watazamaji wako pia wanamjua Makabi Lilepo ambaye mpaka hapa tunapozungumza anamilikiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan.
Yes. Na Al Hilal Omdurman, yes. Ndio.
Sasa aliwashinda katika hiyo tuzo. Lakini sio hilo tu, amekuwa MVP katika ligi hiyo ya 2020-21 ikiwa na wakali kibao kwenye ligi ile ambao hivi sasa wengine wametoka katika ligi ile kwa sababu tunazungumza Makabi Lilepo hayupo tena kule, lakini Fiston Kalala Mayele alikuwepo, Jean Baleke alikuwepo.
Ndio. Ndio.
Wao walikuwa wakipambana katika kuwania kiatu cha dhahabu kwa maana ufungaji bora.
Ndio.
Yeye huyu Maxi Mpia Nzengeli, fikiria msimu mzima umemalizika akiwa amefunga mabao 5, ametoa assist 7. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa mabao 12 tu, lakini mwisho wa siku akashinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Manake ni nini? Manake inaonyesha kwamba ana qualities, ana sifa, ana ubora mwingine ambao hauonekani kwenye goli wala assist. Ni vitu ambavyo havihesabiwi kwenye namba. Hapa tunamaanisha kwenye kukuta mpira, kupiga chenga, kuona wapi mwenzake amekaa tuwe kwa usahihi na sifa nyinginezo. Mikimbio ya uongo zile Dameran, yes.
Damilan, yes.
Kule kuwa unplayable kwa mabeki, yani kwamba ngumu kucheza naye kwa sababu anafanya zile wanasema rotational movements ya kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kiasi kwamba ushinde kumtabiri, ingawa nafasi yake inakuwa amepangwa kwa mfumo mara nyingi wa 4-2-3-1 au 4-3-3, yeye anakuwa anatokea kulia, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati mechi inachezwa si kitu cha ajabu kumuona yupo anatokea upande wa kushoto, wanafanya rotation na mwenzake yote anayecheza naye, au akawakati nyuma ya mshambuliaji kinara.
Wa kushoto, ndio.
Sasa haya yote ni sifa ambazo zilimwezesha akawa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo, akiwapikwa majina niliyoyataja baadhi tu, lakini kuna nyota wengi aliwapika. Na wakati huo kumbuka, sasa hivi ana miaka mingapi? 23.
Ndio.
Huu msimu wa huu ni mwaka 2023, ana miaka 23. Sasa tunazungumzia msimu wa 2020-21, kawa MVP, alikuwa na miaka mingapi? Unajikuta ni around miaka 21. Sasa miaka 21 alafu wewe ndo kinara ligi nzima.
21, yes.
Maana yake hapo unaona kabisa hata kama hujamuona hizi taarifa tu unaona kwamba huyu yes mwamba.
Taarifa zinashtua, unaona kabisa huyu mwamba huyu ana kitu huyu.
Yes. Na cha kuongeza, hakosi hata hivi karibuni katika timu ya taifa ya Kongo, hata kwenye CHAN, michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani alikuwemo.
Yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo.
Yupo.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kabla hujaendelea, ukiwa na mchezaji anajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, jua ana kitu.
Yes. Yeah. Yeah.
Kongo na wachezaji kweli kweli ujue.
Wengi kweli kweli, ndio inafahamika hivyo.
Ndio.
Sasa haya peke yake yanatosha kuona kwamba ni mchezaji sahihi katika klabu sahihi.
Okay.
Hata kama utaona hivi karibuni, maanake ligi kuu ya Kongo kama haisomeki someki, unaweza ukaona labda kama form kidogo kama hujamuonaona hivi au hujamsikia sikia, lakini wenyewe si wanakwambia form is temporary, class is permanent.
Yes, yes.
Kama mchezaji ameonyesha class ya ubora wa namna ya kumfanya awe MVP msimu 2020-21, Si juzi tu hapa.
Permanent, yes. Yes, ni kweli.
Sasa na ana miaka 23, hajafika hata miaka 30 plus. Unashaka naye gani kama ni timamu wa kiafya kimwili? Maanake ni ongezeko muhimu sana. Kwa hiyo Yanga kwa walichokifanya, mimi naona amefanya jambo sahihi, na kilichobaki ni kwa yeye Max Mpia Nzengeli awalipe Yanga kwa kumwamini kwao, aonyeshe makali yale aliyoonyesha Kongo mwaka 2021 katika ligi kuu yao, ikibidi mara mbili au zaidi ya vile alivyofanya, basi ataendana na timu hii aliyoihamia, kwa sababu anatoka AS Maniema, sio miongoni mwa timu zenye hadhi kama Yanga na Simba kwa Tanzania, sababu ligi kuu ya Kongo tunajua kuna tpmazembe, kuna AS Vita, DC Motema Pembe, lakini Maniema haichezi mbali katika top 4, ingawa historia yake sio kama Simba na Yanga kwa hadhi yake.
Ndio. Ndio. Vita Motema Pembe, yes. Ndio.
Sasa yeye amekuja katika timu kubwa zaidi, timu ambayo hivi karibuni kwa msimu huu tu uliopita imepanda kutoka 0 mpaka leo hii tunazungumza ni timu ipo katika top 20 za Afrika, timu namba 16 kwa ubora barani Afrika, Yanga ikiwa na point 16.
Ndio.
Yeye ndo anatua sasa, awalipe kitendo cha wao kumwamini, wakaacha wachezaji wote kwa ukwasi wao walionao Yanga, kwa nguvu ya kifedha walionayo kupitia udhamini mbalimbali walionao, walikuwa na uwezo wa kupata wachezaji katika maeneo mengi barani Afrika, lakini wakamchukua yeye.
Ndio.
Maana yake wanatarajia makubwa kutoka kwake. Ni juu yake yeye sasa kutimiza wajibu huo kwa kuonyesha makali ambayo wanajua anayo, ili awezeshe Yanga kutimiza malengo yake, ikiwamo kutetea tena taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu sasa itakuwa kwa msimu 23-24, lakini kufanya vyema katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo hawajawahi kuingia makundi tangu walipoingia mara ya mwisho wakati wa utawala wa mwenyekiti marehemu Mzee Ngozoma Matunda mwaka 1998.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga hawajawahi kuingia ligi ya mabingwa hatua ya makundi tangu wakati huo. Sasa yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na wajibu wa kuifanya Yanga ifikie walau hatua ya makundi ligi ya mabingwa, lakini pia kuna kombe la shirikisho la Azam ili waendelee kufanya vizuri na kutoa taji la hilo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia ngao ya jamii ambayo itaanza tarehe 9 hapo Mkwakwani mwezi wa 8 dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio.
Timu nne zote zinawania hiyo ngao ya jamii. Mara mbili mfululizo Yanga amechukua, watataka wachukue mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kazi sasa inabaki kwa yeye Max Mpia Nzengeli, yale makali yake ayaweke pale Yanga ili athibitishe, ili awalipe kwa kitendo chao cha kumwamini na kuacha wachezaji wengine nyota wengi barani Afrika ambao Yanga pengine ongeza kusajili.
Ndio.
Yeah.
Bana, ni Maxi Mpia Nzengeli ndio ambaye tunazungumza wakati huu. Ni mwamba kweli kweli huyo, na amejiunga rasmi na kikosi hicho cha Young Africans. Ramadhani Mbwaduke, kwa kutamatisha hapo, unadhani sasa tumezungumza kwa jumla kwamba jinsi ambavyo ataisaidia klabu hiyo na tumemfahamu pia Maxi ni nani kwa ujumla.
Naam. Yeah. Yeah. Ndio.
Tuangalie kwenye pichi, ataisaidia vipi timu hii ya Gamondi yenye shauku ya kubeba mataji yote ambayo anashiriki msimu wa mwaka 2023 2024? Tuanzie hapo pia.
Hapa kimsingi kama nilivyotoka kueleza sifa zake kwa ufupi, kwa summarize, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, sio?
Ndio. Ndio.
Na ana kasi na nafasi yake anaweza kucheza sehemu tatu kwa ufanisi zaidi, lakini Mwalimu Gamondi yeye ndo anajua zaidi anataka kumtumiaje. Yeye alikotoka huwa ni winga wa kulia, ambako tunasema ndo huyo winga orthodox, kwa sababu anatoka kulia na mguu wake wenye nguvu kwa kulia, amekuwa akisumbua sana.
Ndio. Wa kulia, ndio.
Lakini wakati mwingine huwa anapangwa winga wa kushoto kama inverted winger na anafanya vizuri, lakini pia anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Hapa namaanisha kama ni mshambuliaji kinara pale Clement Mzize, Fisto Kalala Mayele, Crispin Ngushi, Kennedy Musonda, yeye anakuwa nyuma yake pale.
Kennedy Musonda, yes.
Sawa, anaweza kucheza vizuri sana pindi Yanga inapotumia double striker, kwa sababu inaweza kutumia labda 4-4-2, sio?
Yes.
Flat au diamond, vyovyote kulingana na mwenendo wa mechi na atakavyoamua kocha Gamondi. Lakini anaweza katokea kulia, ambapo hapo yeye kwa sababu ana kasi na ana uwezo mkubwa wa kupiga na crosses kuwalisha wenzake. Hapo tunaposema kwamba katika msimu wa 2020-2021 kule Kongo amefunga mabao 5, ametoa assist 7. Hizi assist ni pamoja na crosses anazopiga kutoka kwenye mguu wake wa kulia akitokea upande wa kulia. Sawa.
Ndio.
Sasa yeye ataisaidia sana Yanga kwa mtindo huu, kwa maana kwamba akitokea kulia yeye ndo anayeongeza mapana ya uwanja, anawatanua mabeki wa upinzani wamfuate, kwa sababu yeye ana mbio na anachenga, anaweza akawapita akawatafunia washambuliaji na kuwapa zile tunasema telling passes, pasi ambazo zikimfikia aliyelengwa inakuwa rahisi kuzitumia. Nyingine zinakuwa ni kama tap in za kugusa tu mguu umalizie. Hiyo moja. Lakini akitokea kushoto, kwa sababu mguu wake wa kulia wenye nguvu ni wa kulia, atakuwa sasa anampa kazi beki wa kushoto, au yeye ndo anaongeza mapana ya uwanja.
Ndio.
Ndo kanuni zilivyo.
Ndio.
Awe anakimbia kutanua mabeki, beki wa kulia sasa wa timu pinzani, ili yeye aingie ndani kwenye tunaita half space. Half space, nafasi nusu, ni ile ambayo ni kati ya beki wa pembeni wa timu husika pinzani na beki wa kati wa upande ule.
Okay.
Yaani kwa maana kama ni upande tunazungumzia wa kulia wa pinzani, beki wa kati ana upande wa kulia na beki wa kulia, katikati yao ile ndo half space. Sasa tunaposema kuongeza mapana ya uwanja ni kwamba beki ambaye atakuwa anacheza sasa na nani? Na Maxi Mpia Nzengeli. Hapa anaweza kawa Lomalisa Mutambala, anaweza kawa Kibwana Shomari au yeyote atakayepangwa kwenye nafasi hii.
Ndio.
Atakuwa amepanda, beki wa pembeni atalazimika amfuate huyo aliyepanda, beki aliyepanda, beki mwenzake.
Ndio.
Tunazungumzia Kibwana Shomari au Lomalisa anasema. Akimfuata manake tayari hapa anatengeneza nafasi ambayo sasa Mpia Nzengeli atakuwa anaitumia kuingia ndani.
Ndio.
Kitendo ambacho kitasababisha beki wa kati sasa kati ya wawili wale, maana unakumbuka kuna namba 4 na namba 5 na mabeki wa kati.
Ndio.
Mazingira kama ya mmoja lazima amfuate yeye. Hasa akimfuata atakuwa na option ama kutoa pasi kwa mwenzake pindi anapopata mpira. Mwenzake hapa anamaanisha washambuliaji wa kati, maana akifanya hivyo anakuwa kama ni supportive striker.
Ndio.
Sasa anageuka kutoka kwa winga anakuwa supportive striker, yani mshambuliaji msaidizi, sio?
Ndio.
Au kwa sababu anao uwezo wa kupiga chenga na kasi, anaweza mtu mmoja hawezi kumshinda Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli, yes.
Anaweza akamvuruga hapa, kalifesi lango la mpinzani akapiga shuti kawa goli. Ndio maana alifunga mabao 5. Lakini namna nyingine anaweza akawa ndo nyuma ya mshambuliaji kinara, sio? Ambapo hapa second balls anaweza akazitumia, lakini pia wakati mshambuliaji kinara atakuwa ameletewa mipira mirefu akahold, yaani unakuja mpira, kwa sababu mshambuliaji kinara miongoni mwa sifa zake ni pamoja na kuweza kureceive mipira kutoka kwenye lango la, yani kutoka kwao ambao ni mirefu, akaituliza akaiweka chini, alafu mshambuliaji wa pili akaja akaipitia.
Ndio. Ndio.
Kuna mbinu, kuna namna nyingi, au wakapasiana vyovyote vile. Na kwa sababu yeye ni unplayable, ana kasi sana na hakai sehemu moja, yani kucheza naye ni ngumu kwa mabeki.
Ndio.
Mabeki huwa hawana amani, hasa mabeki wa kati, kwa mchezaji ambaye ana rotate, anazunguka zunguka muda wote.
Ndio.
Manake atatoa fursa kwa mshambuliaji kinara afunge, atatoa fursa kwa wengine wa pembeni wakiwa mabeki wanaopanda au hata winga mwenzake wa upande mwingine kuja kutumia nafasi ambazo yeye atazitengeneza kwa kitendo chake cha kutembea tembea muda wote. Haya yote ni mchezaji ambaye Yanga wanamhitaji, kwa sababu katika msimu uliomalizika, sio kweli Yanga wamefanikiwa, walifika fainali kombe la shirikisho, sio?
Yes.
Yanga kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ni historia kwao na taifa tangu michuano ianzishwe 2004, Yanga ndio timu ya kwanza kufika fainali kombe la shirikisho, sawa. Lakini wametoa ubingwa wa pili mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini wametoa mara ya pili mfululizo kombe la shirikisho la Azam, lakini wametoa mara mbili mfululizo ngao ya jamii.
Ndio.
Lakini katika maeneo tunasema kulikuwa na ile tunasema the missing spice, kinogesho kilichopungua kidogo kwenye Yanga hii ambayo naielezea msimu uliomalizika ni pamoja kwenye flanks, pembeni, maeneo ya pembeni. Kuna baadhi ya wachezaji kwenye maeneo yale hawakuwa katika kiwango kile cha juu sana, ijapokuwa mwisho wa siku, kwa sababu ile ni timu imepata mafanikio, wote wameshiriki kutoa mafanikio.
Yes. Ndio.
Lakini ukiwapima mchezaji mmoja mmoja, baadhi ya wachezaji wa maeneo hayo ambayo Maxi Mpia Nzengeli ameletwa hawakuwa katika kiwango bora sana, ama unakuta ni kwa matatizo ya utimamu wa kimwili, au mfumo wa mwalimu kocha Nabi walikuwa waendani nao vizuri, au ushindani tu, au vyovyote vile, lakini takwimu zinaonyesha kwamba walikuwa hawajafanya vizuri sana.
Ndio.
Hapa nitakupa mfano wa wachezaji wawili ambao ni wa kigeni, kwa sababu katika kanuni za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo naamini hazijabadilishwa bado, za msimu uliomalizika ilikuwa ni wachezaji wa kigeni ni wachezaji 12.
Ndio.
Sasa katika wa kigeni 12 wapo wawili ambao wameagwa hivi karibuni. Kwa thank you hapa namaanisha Bernard Morrison, namaanisha Tuisila Kisinda ambaye alikuwa anacheza kwa mkopo Yanga akiwa ametokea RS Berkane, timu yake mama inayomiliki ya Morocco.
Ndio. Ndio. Morocco, yes.
Sasa kwenye ligi kuu kwa mfano, Bernard Morrison kacheza mechi 15. Kati ya mechi 30 za ligi kuu yeye kacheza mechi 15. Hapo peke yake ni 50% ya mechi za ligi kuu, manake hapo hajahusika, hajakuwepo uwanjani.
Hajacheza, ndio.
Lakini hata hizo mechi zenyewe hizo 15 hajacheza dakika zote, kwa sababu tulitarajia akicheza dakika zote itakuwa dakika 1350, kwa sababu ukizungumzia mechi 30 za ligi kuu, mchezaji akicheza mechi zote kwa dakika zote atacheza dakika 2700, sababu ni 30 mara 90, ambapo dakika 90 ni kwa kila mechi.
Ndio.
Na nafafanua hivi kwa watazamaji wako.
Yes.
Sasa katika dakika 2700 nusu yake ambayo ni mechi 15, maana yake unagawa kwa mbili, ndio hizo dakika 1350. Morrison kacheza mechi 15, hizo dakika 1350 hajazicheza pia zote. Kacheza dakika 605.
Ndio.
Upo.
Ndio.
Kwa hiyo utajikuta sasa kiwango chake cha uvujaji jasho kwa msimu mzima kwenye ligi kuu mechi 30 ni takriban asilimia 22.
Ndio.
Kwa sababu dakika 605 katika dakika 2700 za ligi kuu. Ingawa si haba, kwenye dakika hizo 605 Morrison kafunga mabao 5, katoa assist 4.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa kashiriki mabao 9. Lakini kwa mahitaji ya klabu kama Yanga tunahitaji ipo katika top 20 za Afrika, klabu bora Afrika.
Ndio.
Mchango huu hautoshi sana kwa mtu wa nafasi yake Morrison.
Okay. Ndio.
Yes, ligi nzima unatoa assist 4. Basi ala. Ligi nzima unafunga magoli 5 na wewe umekutoa kutoka nje ni Mgana.
Ndio.
Pamoja na ubora wake wote, lakini katika kuvuja jasho kuitumikia Yanga kwenye msimu uliomalizika kwa takwimu hizi, Yanga pengine ni miongoni mwa sababu wakaona kwamba thank you, kwa sababu ili waridhike na wewe klabu yoyote, ubora wako ni kitu cha kwanza, ndio maana wakusajili. Lakini cha pili, huo ubora wako sasa uonyeshe. Sasa kama uonyeshi kwa sababu yoyote ile, ikiwamo ya kutomridhisha mwalimu husika kwenye mazoezi ili ashawishike akupange, hiyo inatosha pia kuwapa maamuzi kama waliyofanya Yanga kwa Morrison. Kuna mtu anaitwa nani? Tuisila Kisinda.
Yes.
Tuisila Kisinda kwenye ligi kuu Tanzania bara, yeye at least amecheza mechi nyingi, sio kama Morrison.
Ndio.
Katika mechi 30 yeye amecheza mechi 21.
Ndio.
Katika mechi 21 amecheza dakika 1175.
Ndio.
Lakini hizo mechi zote alizocheza kafunga goli moja, katoa assist moja.
Ndio.
Yaani goli moja, pasi saidizi ya bao moja.
Moja, ndio.
Kwa hiyo kashiriki mabao mawili katika yale mabao 61 ya Yanga kwenye ligi kuu msimu uliomalizika.
Mawili. Ndio.
Kumbuka Morrison dakika 605, goli 5, assist 4.
605. Goli 5, assist 4, yes.
Kasema hii haitoshi. Sasa huyu dakika 1175, mechi 21, goli moja, assist moja.
Ndio. Assist moja.
Hapo vipi?
Na haitoshi kabisa.
Unaona kabisa kuna kitu kimepungua. Nenda katika kombe la shirikisho ambalo Yanga walifika fainali.
Ndio.
Tuisila Kisinda yeye katika mechi 12, yani za kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2 zinakuwa 8, nusu fainali mechi 2 10, mechi 2 za fainali mechi 12.
Ndio. Ndio. Finali mechi 12, yes.
Tuisila Kisinda kapewa nafasi kucheza mechi 11 katika 12. Katika mechi 11 hakucheza dakika zote, kacheza dakika 515.
Ndio.
Kwenye dakika 515 akiwa uwanjani, huyu mwamba Tuisila Kisinda kapiga mashuti 4.
Ndio.
Kumbuka yeye ni winga ambaye winga wa kisasa, unajua wakati mwingine unatakiwa uingie ndani uwe supportive striker, upige mashuti, si ndio?
Ndio.
Uattempt kufunga, utoe assist, upige cross, si ndio? Lakini yeye katika dakika hizo 515 kafunga goli moja, katoa assist moja.
Ndio.
Cross kapiga 10, lakini zilizofika 2. Mipira 8 alopiga cross imepotea yote.
Ndio.
Ufanisi wake katika crosses ulikuwa 20%. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana mzee Data.
Maana hizo 8 hizo zote hizo, maana yake walikuwa kina Mayele wanasubiri huo mpira, Kennedy Musonda, kina Faridi Musa, kina Mudathir Yahya Basi akipanda na wenzake wote.
Kina Musonda. Ndio.
Hiyo mipira aliyopiga 10 crosses zilizofika 2.
2 tu.
Upo? Haya, alipolifikia lango la wapinzani mashuti 4 katika mechi zote 11. Kapiga mashuti 4.
4.
Sawa?
Ndio.
Katika 4 hapa alikuwa makini. Matatu yamelenga lango.
Okay.
Ndio kafunga hilo goli moja.
Ndio.
Sasa ukipima hapa vizuri unaona inatosha kweli kwa klabu kama Yanga kwa mchango kama huu, timu ambayo yenyewe ndio dominant, inamiliki zaidi mpira, si ndio?
Ndio.
Imefika fainali, wewe unacheza mechi 11 kati ya 12, halafu unapiga krosi 2 tu za kufika na wewe ni winga.
Ndio.
Unaweza kujikuta ndio maana sasa bwana wewe rudi tu kwa wenyewe huko. Sasa unalisolve vipi hili tatizo? Ndio unaanza kumfikiria mtu kama Maxi Mpia Nzengeli aje aongeze hivi viwango vilivyoonyeshwa na Bernard Morrison.
Maxim Pia Nzengeli, yes. Bernard Morrison.
Tena Bernard Morrison sijakwambia kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Bernard Morrison kwenye kombe la shirikisho, huyu mwamba mechi 12 kacheza mechi 4.
Okay.
Kati ya 12 8 hakucheza kabisa. Na katika hizo hizo 4 ilitarajiwa acheze dakika ngapi hapo? Dakika 360, 90 mara 4.
Dakika 360. Ndio.
Yeye kacheza dakika 78. Upo.
Ndio.
Katika dakika hizi 78 cross 0,
Ndio.
assist 0, ana goli 1.
Ndio.
Upo. Sasa katika mazingira kama hayo ukifanya analysis ile kwamba mchezaji huyu hivi tumemtumia ipasavyo, kila shilingi tuliyomlipa ameirejesha, unajikuta of course mwingine atasema wachezaji huwa hawajipangi wenyewe kwenye kikosi, wanapangwa na mwalimu.
Amerejesha. Yes.
Sasa lakini ni mchezaji Anajipanga lakini indirectly. Kivipi? Yani kwa namna isiyo moja kwa moja. Ni kumshawishi wewe mwalimu. Mwalimu anataka labda ukifika sehemu fulani attempt, piga shoot.
Ndio.
Ukifika sehemu fulani toa pass. Ukipata mpira miguso mwisho miwili. Yani mwalimu ana maelekezo yake ya kiufundi. Ya kiufundi na ya kimbinu ya namna ya kucheza.
Ndio.
Yanga ya Nabi ilikuwa inacheza kama team, sio kutegemea sana individual brilliances. Yani wewe mtu mmoja uwe kama Diego Maradona, la hasha. Unacheza kitimu, si ndio?
Ndio.
Sasa kucheza kitimu kuna nidhamu yake. Mwalimu akisema hivi lifanyike, ukifanya tofauti unamkwaza, hakupangi. Kwa sababu anaona ukifanya tofauti na vile anavyopanga yeye ndo apate mafanikio. Wewe ukifanya tofauti wewe utakuwa sasa unawakaba.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta watu wanakuja wewe ni bora, uje mchezaji maana mwingine anasema Morrison bwana ana uwezo lakini kocha tu ndio. Kwanza mchezaji yoyote ukimuona katika klabu kama ya Yanga, Simba, Azam, yani timu yoyote ya ligi kuu, huyo swala kwamba ana uwezo weka tiki kubwa. Asingesajiliwa.
Yes.
Tena akiwa mgeni ndo kabisa, kwa sababu hizi timu zinaingia gharama za vibali vya kuishi, kuna mishahara yao ni minono, na tena calculations zake, ukokotoaji wake, mikataba mingine naangalia hard cash, I mean hard currency, strong currency ndio zinazotumika, yani fedha za kigeni zile kama dola, euro, upo sterling pound ya Uingereza, baadhi ya wachezaji mikataba yao alafu zinakuwa converted kwenye shilingi, si ndio?
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa fedha nyingi hizo wanakulipa kweli uje ili ucheze dakika 78 katika dakika ambazo alipaswa wacheze ni dakika 1080, kwa sababu mechi siku 12 walizocheza Yanga kutoka hatua ya makundi mpaka fainali, katika dakika 1080 unacheza dakika 78.
Haiwezekani.
Maana yake ni kiwango cha uvujaji jasho kwenye michuano ya kombe la shirikisho cha 7%. Kwa 93% hamna kitu kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama ulikuwa Bernard Morrison na uzuri wake wote, hapa nasisitiza tunavyozungumza haya haimaanishi Bernard Morrison hana uwezo.
Ndio.
Kuwa na uwezo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili sasa huo uwezo utumike kwenye kikosi. Maana yake katika kila shilingi 100 waliomlipa Yanga Bernard Morrison kwenye kombe la shirikisho walikuwa wanarudishiwa shilingi 7, shilingi 93 inakula kwao.
Okay.
Sasa huenda ni miongoni mwa sababu sasa wanaona hapana, inatosha. Thank you. Sasa ukiona Bernard Morrison amepewa thank you, Tuisila Kisinda mshindi wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu kabla msimu uliopita akiwa na RS Berkane, tena fainali alikuwepo, kapewa thank you.
Ndio. Kapoa. Ndio. Ndio.
Manake wewe unaikuja una mzigo, wanakutazamia sana. Kwa hiyo Yanga wanaamini katika Maxi Mpia Nzengeli, na ninaamini anao uwezo wa kuboresha hizi takwimu, hizi statistics nilizozitaja za Kisinda, za Bernard Morrison. Lakini hata ukiangalia wa nyumbani pia kwenye nafasi hizo za mawinga, ndio maana hata baadhi ya watazamaji wako huwa wanazungumza Yanga bwana kwenye mawinga.
Za mawinga, yes.
Ni kweli, miongoni mwa wanaotoka pembeni alikuwa nani? Dickson Ambundo. Dickson Ambundo kwenye ligi kuu mechi zote 30 yeye kacheza dakika 400 katika dakika 2700, halafu akatoa assist moja.
Ndio.
Upo hana bao, matokeo yake ikawa thank you baada ya kumalizana na Yanga. Haya, nani mwingine?
Faridi.
Farid Mussa, yeye mchango wake uko vizuri kama ilivyokuwa Jezu Moloko, uko vizuri.
Okay. Yes.
Wao walitakiwa wawe supported, yani kila walipopata nafasi walifanya vizuri. Mfano Jezu Moloko kwenye kombe la shirikisho piga cross 8 za mafanikio, sio kama mbili za Kisinda, yeye kapiga 8.
Ndio.
Lakini tukisema haya hatuwabezi kwamba wakufanya vizuri, wamejitahidi, lakini sio kwa kiwango cha aina ya Yanga wanavyohitaji na kule wanakoelekea, sio?
Ndio.
Hata Dennis Nkane majeraha, lakini wakati mwingine labda na ushindani, ligi kuu yote kacheza dakika 265 katika dakika 2700.
Ndio.
Haya, Crispin Ngushi. Crispin Ngushi yeye ni mshambuliaji kwa sababu tangu anatoka Mbeya Kwanza ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao Yanga waliwasajili kwa usahihi, na mpaka sasa huwezi kumbeza Crispin Ngushi, lakini hakupata nafasi ya kutosha ya kucheza. Maana yake katika ligi kuu mechi 30 yeye amecheza mechi 2.
Ndio.
Katika mechi 2 dakika 50, wastani wa dakika 25 25 kila mechi. Upo.
Ndio.
Sasa mchezaji kama huyu ambaye yupo, akija Maxi Mpia Nzengeli ataleta mshamsha kwa wao waliopo, kwa sababu wana uwezo. Sasa huo uwezo uonekane uwanjani.
Ndio.
Atamwamsha Dennis Nkane, atamwamsha Crispin Ngushi, atamwamsha Kennedy Musonda, atamwamsha Mayele kama yupo. Sio, nasema kama yupo kwa sababu si anatajwa tajwa, lakini mpaka sasa ni mali ya Yanga.
Yes. Anatajwa pia na yeye bado.
Mayele atamwamsha Faridi Musa, atamwamsha yeyote, kwa sababu anajua ukizubaa huyu mwamba huyu anakuja kutoa namba ya jumla, matokeo yake inazidi kukupunguzia nafasi ya kucheza, ambayo usishangae dirisha dogo au mwisho wa msimu unajikuta na ile thank you inakukuta.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo faida za mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli ni pamoja na hiyo ya moja kwa moja uwanjani ambayo nimeshasema haina haja kurudia, lakini la pili kuongeza.
Wacheze kwa viwango vile vilivyoshawishi Yanga wakawasajili, kwa sababu hamna mchezaji Yanga ambaye hana uwezo asingepata nafasi ya kusajiliwa Yanga, isipokuwa lazima apate push, asukumwe ili kama kuna changamoto zinamkabili azitafutie majawabu, acheze kwa kiwango ambacho kilishawishi klabu ya Yanga iliyoanzishwa mwaka 1935 yenye ukwasi wa kutosha, yenye bajeti ya msimu wa 23/24 inayotaja zaidi ya bilioni 20, wakaacha wote wakawasajili wale.
Ndio. Ndio.
Basi Maxi Mpia Nzengeli anakuja kuwaongezea mzuka watimize wajibu wao ili kuitimizia Yanga malengo yake katika msimu wa 23/24. Nadhani nimeeleweka, isipokuwa wale ambao thank you. Licha ya kwamba Yanga wanakuwa kama vile hawajanufaika na vile walivyohitaji, lakini pia ni kuona kana kwamba hao wachezaji walikuwa hawatendei haki, kwa sababu kama mchezaji hatumiki, timu inaumia kwa kutumia rasilimali fedha kumgharimia wakati hatumiki, lakini na mchezaji pia anaumia kwa kufubaza kipaji chake, kwa sababu kwenye mipango ya mwalimu, maelekezo ya mwalimu hawafiti, matokeo yake hatumiki, matokeo yake kwa sababu hachezi na kiwango kitadumaa, basi kwa kumhurumia tu nenda kwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni win-win situation kwa pande zote mbili.
Yes.
Maxi Mpia Nzengeli ni usajili sahihi, naamini ataibeba Yanga kwa namna niliyoisema.
Ndio. Sawa.
Naye akiwazingua, thank you itamuhusu pia, kwa sababu wanavyomsajili matarajio ni makubwa kama nilivyosema.
Sawa.
Cha kuongeza hii sasa, hususan kwa mashabiki wa Yanga na wote wanaifuatilia Yanga na kuishabikia, kumekuwa na kawaida, sio tu Yanga, Simba na klabu nyingine zinawapa changamoto za ziada wachezaji wapya wanavyosajiliwa.
Ndio.
Sifa zinapitiliza, utadhani sio binadamu. Sasa matokeo yake wakija kwenye kucheza sasa unaona mbona yale tulosema sio. Unajua kwa sababu gani? Wao wakati mwingine wanamfagilia mchezaji, wanamsimulia kama vile ni PlayStation, kama sio binadamu, kama ni Superman, kama kaja, yani huyu apitiki, huyu anafunga balaa, huyu sijui, yani kama sio binadamu wa kawaida.
Wanamjaza.
Sasa mashabiki sasa wanayameza jumla jumla. Wakifika uwanjani wanaona mbona,
Okay. Tofauti na yale ambayo tulikuwa tunayatarajia.
wanaanza kuwahukumu visivyo. Nikupe tu mfano Stephane Aziz Ki, jinsi misifa ilivyojazwa ile.
Ndio.
Matokeo yake amefanya mambo makubwa sana msimu uliomalizika, upo.
Ndio.
Lakini kwa sababu watu wanalinganisha na yale waliokuwa wakilishwa wakiyasikia kuhusu Stephane Aziz Ki, yamejaa kichwani mwao, wanawaza makubwa kupita uwezo wa binadamu wakati mwingine.
Ndio.
Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kinara wa mabao alikuwa nani kwenye Ligi Kuu? Fiston Kalala Mayele, mabao 17.
Ndio.
Ndani ya Yanga aliyefuatia kwa mabao mengi ni Stephane Aziz Ki, mabao 9.
Okay.
Sio tu mabao 9 na assist 4. Kwa hiyo kachangia mabao 13 katika mabao 61. Lakini Aziz bwana hapa, huyu sio yule alokuwa.
Azizi anazingua.
Haya, amewapeleka hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Na siku hizi bwana vijana na misemo yao, hii ndio mambo ya kuagiza vitu online.
Mechi dhidi ya Club Africain ilikuwa tight kwa Mkapa hapa bila bila.
Ndio.
Yanga ameenda kushinda uwanja wa Rades 1-0 kwa assist ya Fiston Kalala Mayele, kapewa pasi sijui na Shwaboy vile, akaupiga kichwa kaunodi kwa Stephane Aziz Ki akafunga bao muhimu lililoipeleka Yanga hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Okay. Ndio.
Kisha safari ikaendelea mpaka fainali. Lakini kwa sababu ya sifa zile walizojazwa watu, au wamejazwa wamejijaza wenyewe kuhusu Stephane Aziz Ki, matokeo yake anambia Stephane Aziz Ki bwana ana kipaji lakini kama hapana.
Kama vile hatukioni kwa asilimia kubwa.
Miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri naye alikuwamo, ingawa anayo room ya kufanya vizuri zaidi kutokana na hicho kipaji alichonacho, lakini huwezi ukambeza kwa kiwango alichoonyesha kwenye msimu uliopita wa ligi kuu.
Ndio. Yes.
Sasa na Maxi Mpia Nzengeli, misifa isije ikapitiliza, halafu akaja uwanjani akaona tumepigwa hapa, tumepigwa.
Tumepigwa.
Yeye ni binadamu. Sifa nyingine mnazosikia au mnazopeana watazamaji baadhi hapa, msisitizo, haziendani na sifa za kibinadamu, mtakuja kumuonea kwa hukumu.
Yes.
Asubiri lakini aonekane ili kama atatimiza, kwa sababu mwisho wa siku usajili nao ni kamari 50-50.
Ndio.
Hili nione ni la msingi bwana Sisco, nimekulia muda wako na watazamaji wako kuongezea, ni la msingi, maana wakawii watu wao wanajua akipata mpira tu kamba.
Usijali. Usijali. Ndio bwana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazila.
Ndio. Bwana, asante wewe pia ambao tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka sasa tunaposema tamati. Lakini niendelee pia kukukumbusha ya kwamba tunapoa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni kiboko kweli kweli, na mabati aina zote, mgongo mpana, mgongo mdogo, lakini mfano wa kigae. Bana, hawa ni wazalishaji na wasambazaji, wanasambaza nchi nzima. Unapotaka mabati yako unapelekewa kwa gharama nafuu kabisa, yani kwa bei ya kiwandani. Zipo kuanzia geji 28 na geji 30. Ukinunua mabati kupitia Mabati Bora TZ Unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa. Lakini kama itoshi, wewe ambao utanunua mabati kuanzia 80 unapata pia na zawadi ya simu ya kiganjani kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Unakosaje? Kwa mfano, nunua mabati yako ili uweze kupata ofa kede kede. Lakini pia ukinunua mabati kupitia watengenezaji hao na wasambazaji hao wa Mabati Bora TZ, waranti yake ni miaka 10. Ukiona, narejea tena, ukiona bwana kampuni yoyote ile bidhaa yake inakupa uangalizo wake chini ya miaka 10, basi jua hawaiamini. Lakini unakuambia miaka 10, hao bwana sio kukaa nao mbali, kaa nao karibu, kwa sababu bidhaa yao wanaiamini na wanajua itadumu kwa muda mrefu. Miaka 10 bwana ni muda mrefu sana tena sana. Fanya hivyo, nunua mabati kwao ili uweze kupata mabati bora kwa ajili ya nyumba bora zaidi. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brown James. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kwa pamoja hatuna la ziada, tukutane tena kwenye vipindi vinavyoendelea kupitia hapa hapa Data Sports, no bla bla.